Masoko ya Kilombero, soko kuu, masoko haya makubwa na Mrombo, yale ni masoko yanajulikana. Kwa hiyo masoko yale hakuwezi kuwa na machinga ndani, kwa sababu sasa pale Kilombero sasa hivi unamlipisha nani, unamwacha nani? Na mule ndani ya soko waliomo lazima walipe kwa viwango vilivyowekwa na jiji. Soko kuu vivyo hivyo. Inawezekana tukafanya maboresho. Ndio maana anasema, na mimi nasema hii kwa dhati, naomba mnielewe ndugu zangu, naomba mnielewe. Yaani mimi natamani kama mkuu wa mkoa, kwa maelekezo haya viongozi wakuu, tutumie fursa hii kubadilisha mandhari ya mji wetu. Masoko ya machinga yajulikane, nayo yatengenezewe mazingira yawe kabisa ni masoko yenye staha. Mtu anaenda na hajishauri, haoni mgogoro wowote kwenda. Ila tofauti yake ni kwamba viwango vya wanaofanya biashara huku kimitaji, mimi ndio tafsiri yangu, na wanaofanya biashara huku ni tofauti. Ndio maana ya kuwaita biashara ndogo ndogo. Ndio mimi ndio sifa ninayoiona hapa, hakuna sifa nyingine. Lakini tafsiri ya sasa ni kwamba huku eti ndio kuchafuchafu, huku ndio kwenye vurugu vurugu, huku ndio kwenye utaratibu. Tunatakiwa tutoke hapo. Hivyo havitakiwi kuwa vigezo, vinatakiwa hata uende kwenye hilo soko linaitwa la wamachinga, pawe na usafi, pawe na mpangilio, pawe na usalama, kuwe na vyoo, kuwe na umeme, kuwe na maji. Ila unavyoenda kule utaratibu wake ni wa kubagaini zaidi. Unaweza kitu ukaambiwa 50,000 ukaishia kununua kwa 10,000. Ndio tofauti mimi naijua tunaposema hizi biashara ndogo ndogo. Sio kingine. Kwa hiyo tupishe maeneo haya mbele ya maduka na huduma muhimu, na mbele ya mashule, na mbele ya vituo vya afya, mbele ya hospitali. Juzi nimepita paka Central Police, nimekuta kuna jamaa wameshaanza kupanga vimeza. Yaani nikasema paka polisi wamezidiwa sasa. Na RPC pale pale anapoingilia ndio anaanza kupangia vitu. Sasa inaonekana kama ni watu tumekata tamaa kabisa. Lakini nia ni njema tu ndugu yangu. Ndugu zangu, mimi nasema tukijipanga wote tutapata tu riziki. Pili, tatu ni kupisha kwenye mitaro na road reserves. Ndugu zangu, sasa hivi lazima upite barabarani, upishane na gari. Yaani hakuna njia za waenda kwa miguu kwenye baadhi ya maeneo, hakuna road reserve ya barabara. Nilikuwa namwambia mkurugenzi hapa na mstahiki meya, lazima tuingie gharama. Hakuna jambo zuri lisilokuwa na gharama. Hata maeneo tunataka kupeleka wamachinga sasa, lazima tuweke vibanda, hata kama vya mabanzi, hata kama vya mabati, viwepo, mtu kibanda na namba ipo, ili takapokuja huko hata kitambulisho kinaonyesha mtu fulani, unajua unaenda kumpata wapi. Yaani hatutaki tena tutoke twende kwenye maeneo haya, basi unasomba watu mjini wote unawaambia nendeni pale, kila mtu akajifanyia anavyotaka yeye. Hapana.
Eneo la kwanza ni pale Samunge NMC. Hilo ndio eneo letu la kwanza ambapo tutakwenda kwa ajili ya kupapanga na kuweka miundombinu yote ya maji, umeme pamoja na vyoo. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mkuu wa Mkoa, eneo la pili ambalo nalo litatumika kwa ajili ya machinga ni eneo la stendi ya daladala pale Kilombero. Pale kuna sehemu ya daladala zitakuwepo na mzunguko utaendelea kama kawaida, lakini kuna sehemu ambako wafanyabiashara wadogo pia watafanya biashara zao. Eneo hilo ni kubwa, litapangiliwa vizuri ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kufanya biashara eneo hilo.
Mwenyekiti na mkuu wa mkoa, eneo la tatu pale pale Kilombero kuna kiwanja namba 68. Kwa sasa hakitumiki, lakini sasa kitaenda kutumika kwa shughuli hiyo, kwa maana kwamba kitatumika kwa maana kwamba machinga pia watapangwa eneo hilo. Na eneo linalofuata ni eneo la Machame Luxury. Hilo ni eneo la jiji ambapo sasa hivi watu wanapaki magari. Kwa hiyo kwenye vikao vyetu tulipendekeza pia ile eneo litumike, linaweza kubeba zaidi ya wafanyabiashara wadogo 225 kwa vile vibanda ambavyo tutaviweka pale, na lenyewe litawekewa miundombinu yote kwa ajili sasa ya kufanya kazi hiyo. Tuna eneo jingine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni maarufu linaitwa uwanja wa Ulezi pale Florida, katikati ya mji pia, na lenyewe tumelitenga kwa kazi hiyo. Baraza la madiwani kwa maana ya kamati ya fedha ilishalitembelea, na maeneo yote haya ninayoyataja yalishatembelewa na waheshimiwa madiwani na yakapitishwa kwenye baraza la madiwani kwenye vikao vyetu vya mwezi wa 6. Kwa na lenyewe litatumika pia eneo la Ulezi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wa mkoa, kule kwa Mrombo eneo hilo pia tunaliandaa na lenyewe litatumika kwa ajili ya machinga, kwa maana kwamba tuna eneo ambalo ni soko, kwa watapangwa na gari zitakuwa zinaingia ndani na kutakuwa na sehemu ya biashara ndogo ndogo pia kutumika katika maeneo hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti na mkuu wa mkoa, hayo ndo maeneo 6 ambayo kwa kuanzia tunayapendekeza na tungeomba kwa idhini yako tuweze kuyatembelea, kuyaona, ili na wenzetu, kwa sababu tulishakwenda nao mara ya kwanza walishayaona, tulishawapa hizi taarifa, lakini tuende kwa mara nyingine pia kwa ajili ya kujiridhisha. Na tutakapopata idadi sasa ya machinga kwamba wako wangapi kwa takwimu zao, tuna imani kabisa haya maeneo yatatosha. Lakini maeneo mengine kama ulivyoelekeza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utaratibu utakuwa ni huo wa kuhakikisha kwamba maeneo yanabaki wazi, na zoezi letu litaanza muda si mrefu. Tutatoa taarifa baada ya vikao kuwa tumekubaliana, sababu maelekezo ni kwamba tunakaa tunakubaliana, tunaweka utaratibu kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kuweka utaratibu kwa pamoja tutaanza zoezi hilo. Hivyo kama alivyotuelekeza mkuu wa mkoa, timu zote tushirikiane, na mimi kama mtendaji mkuu katika jiji la Arusha ninawahakikishia hilo. Tutafanya kazi kwa ustaarabu mkubwa, kwa kuheshimiana, tuaminiane na tukubaliane kwamba hapa tunafanya kwa utaratibu huu na huu na huu.